Kiev. Watu wawili wameuawa akiwemo mvulana wa miaka 4 katika mashambulizi ya makombora ya Urusi katika eneo la Kiev usiku wa kuamkia leo. Miili ya mwanamume mwenye umri wa miaka 35 na mwanawe wa kiume imepatikana chini ya vifusi kufuatia shambulio la makombora katika wilaya ya Brovary, eneo la Kiev. Watu wengine watatu wamejeruhiwa pia katika shambulio hilo. Mkuu wa utawala wa kijeshi katika mji mkuu wa Kiev, Serhii Popko, amesema ni mara ya pili kwa mji huo kulengwa. Wakati huo huo, gavana wa jimbo la Kursk nchini Urusi amesema watu 13 wamejeruhiwa baada ya kombora la Ukraine lililodunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo kuanguka kwenye jengo la makazi ya watu. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema imefanikiwa kuzidungua droni 35 katika miji ya Kursk, Voronezh, Belgorod, Bryansk na Oriol.
На эту конструкцию у нас ушло около месяца, может, чуть больше, потому что это была первая наша разработка, поэтому столько времени ушло. Максимальная скорость у нее до 20 км в час. Этого хватает, чтобы быстро доставить, перевести там грузы более безопасно, чтобы это все было. Также это устройство можно использовать и не обязательно в бою. У нее грузоподъемность вместе с тележкой почти полтонны. Но это человека затраты идут огромные. Если использовать чисто людей или бойцов, то даже можно в гражданскую инфраструктуру запускать.